Wajumbe. Lakini cha kushangaza sana ni kwamba Kenya wananunua transformer Tanzania, Msumbiji wananunua transformer Tanzania, mpaka Malawi. Lakini Tanzania ambao ndio wanaotengeneza transformer na TANESCO ambao ndio inafanya biashara ya umeme inanunua transformer kwa Manji kutoka India kwa bei mara mbili ya zinazouzwa Tanalec. Mheshimiwa Waziri, haya mambo ni mambo ya ajabu kweli, kwamba partner mwenzi wa Tanalec ambaye ni TANESCO, kwenye bodi anaingia mkurugenzi mkuu wa TANESCO, wanakwenda kufanya maamuzi ya manunuzi ya transformer, wanaacha kununua transformer Tanzania, wanaenda kumpa oda Manji kuagiza transformer ya dola 4,000 5,000 wakati pesa zinatengenezwa transformer. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi na wajumbe wote wa kamati tulihuzunika sana sana, na tulimpelekea waziri wa viwanda na biashara tukamwomba akuone hili jambo. Mheshimiwa, sio tu ni jipu, hii ni kansa ambao matibabu yake kwa kweli lazima afanywe very serious. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, madini ya Tanzanite, mimi nachokielewa na nachokiona, Mheshimiwa Waziri ni mtaalamu wa miamba, lakini ukweli ni kwamba lazima tutafakari. Kwenye Wizara ya Nishati na Madini tunahitaji mtaalamu wa miamba ama mtaalamu wa biashara ya madini. Tukiweza kulipambanua hilo vizuri, tunaweza tukaisaidia sana wizara. Ninavyoongea na sasa hivi, Mheshimiwa Waziri, Mheshimiwa Mwenyekiti, madini ya Tanzanite yameanguka kwa takriban asilimia 60 mpaka 70. Jiwe lililokuwa likiuzwa shilingi milioni 1 mwaka jana mwezi wa 11, leo jiwe hilo linauzwa 300,000 mpaka 400,000. Hakuna market. Na sababu ni moja, kuna confusion kubwa imekuwa created kati ya madini ya katiwe, madini ya Tanzanite ambayo ni cutting na madini ya Tanzanite ambayo ni rough. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe waziri sana, muende mkafanye tathmini ya kutosha. Watu wote waliokuwa wakinunua madini ya Arusha wakisafirisha kwenda nje, wote wameshift position, wamekwenda Mombasa, wamekwenda Kenya. Na kimsingi ni kwamba hamtaweza kuzuia madini ya Tanzanite yasiende kwa njia za panya kufika Nairobi. Kwa kitakachoonekana, Nairobi ndio watakuwa wanasili mzigo, mzigo utaondokea Kenya. Kwa Tanzanite yote duniani itaonekana inaondokea Kenya kwenda kwenye mataifa ambako inanunuliwa, kwa sababu haikufanyika feasibility study vizuri ya kuweza kuban hii Tanzanite ambayo leo inazuiwa kwenda rafu. Kwa Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana wataalamu wako wanapokuja kufanya utafiti wa biashara ya madini, wasije tu watu waliosomea miamba na waliosomea miamba inavyotoa madini, waje watu ambao wako business oriented. Sasa leo tunavyoongea, Arusha watu wameondoka, na kwa sababu ya hii kasi ya serikali hii watu wanaondoka, wanahamisha investment. Biashara kubwa inafanyika Mombasa. Na jiwe la Tanzanite, mheshimiwa, ukipita nalo kwenye kengele hapo, Gemstone haipigi kelele. Kwa mawe yataondoka yote Arusha, yatakwenda Mombasa, yatakwenda Nairobi, watasili mzigo Nairobi, watakwenda Thailand, watakwenda Marekani. Itatokea kama iliyotokea miaka ya nyuma, Kenya ilipewa zawadi ya ndege kwa kuuza madini mengi ya Tanzanite, wakati Tanzania haijawahi kupewa zawadi hata ya baiskeli. Mheshimiwa Mwenyekiti, umeme na mazingira. Tanzania, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna takataka nyingi sana. Amesema Mheshimiwa Jafari, takataka sio disadvantage, takataka ni umeme. Lakini leo nchi hii tuna claim kuwa na takataka nyingi mijini badala ya kutransform takataka hizi kuwa umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, wameongea wenzangu hapa kuhusu biogas. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama Wizara ya Nishati na Madini ingekuwa serious na biogas, leo misitu inavyokatwa nchi hii inakatwa kwa sababu hakuna njia mbadala ya nishati ya kupikia tofauti na kuni. Lakini ukiangalia maeneo yote ya Usukumani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ng'ombe wengi, kuna vinyesi vingi vya ng'ombe ambavyo hivi vingeweza kuwa transformed kwa umeme, vingeweza kuzuia sana uharibifu wa mazingira.
Mwenyekiti, swala la biogas si chakula, lakini ukitaka kuokoa taifa hili na uharibifu mkubwa wa mazingira, Mheshimiwa Waziri ni shahidi, ukiwa kwenye ndege unakwenda Dar es Salaam, hapa katikati Morogoro kote kumeanza kuisha. Mawaziri na wabunge tunanunua mikaa mabarabarani. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuongelea future ya taifa bila kugusa mazingira ni kujidanganya sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nilikuwa naomba sana swala la biogas. Mimi ni shahidi, nyumbani kwetu nakotoka kijijini kwa mama yangu, tumemfungia biogas, ana ng'ombe wawili. Tuna miaka 3 hajawahi kutumia kuni, tuna miaka 3 hajawahi kutumia umeme, wala hajawahi kununua gesi ya madukani. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la biogas sio swala tu ya nishati mbadala, lakini nishati ambayo inaweza ikazuia uharibifu mkubwa wa mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri, TANESCO wanapobadilisha nyaya utafikiri wametumwa na ibilisi kuja kukata miti. Hakuna watu wanakata miti ovyo kama TANESCO. Mheshimiwa Mwenyekiti, TANESCO kila wanapobadilisha waya wanakata miti. Mti mmoja kukua unachukua zaidi ya miaka 5 mpaka 15. Alafu TANESCO wanakuja kubadilisha waya, kwamba kubadilisha waya imetumika muda mrefu, wanakata mti wote. Kupanda mti mwingine mpaka ufike kwenye maeneo ulikofika ni miaka mingine 10. Tunaendelea kutengeneza jangwa. Na waya za siku hizi, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimeziona ni waya ambazo zina plastiki, ziko covered na plastiki. Unajiuliza kuna sababu gani ya TANESCO kukata miti ovyo badala ya kupruni miti na kuacha waya zipite kawaida na miti iendelee kwa mapambo ya miji yetu. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, TANESCO waambiwe kabisa wakitaka kufanya pruning ya miti yoyote wawe na linki kwanza na halmashauri husika, ili tukubaliane na mipango miji, hii miti inakatwaje, kwa sababu watu wanafanya jitihada. Mheshimiwa Mbowe amepanda miti kutoka Kia mpaka hospitali ya Machame mpaka mipaka ya Moshi mjini. Juzi TANESCO walikuwa wanabadilisha waya, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanahamisha nguzo, mimi nikawakuta wamekata. Nikasimama nikampigia mbunge simu, nikamwambia mbunge, miti uliopanda amenyeshea mwenyewe, kila kitu mwenyewe, miti imefika mita 3 mita 5 juu, TANESCO wanakata miti na waya zinazopita pale ni waya ambazo zina plastic cover. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana Mheshimiwa Waziri kwamba TANESCO wanapofanya kazi ya kuweka waya mijini, na Mheshimiwa Magembe analijua ile kwa kikao cha RCC liliongea hili, waangalie kabisa kwamba mazingira ni muhimu kuliko kitu chochote katika nchi hii. Hakuna kitu cha msingi kama mazingira. Kwa TANESCO watusaidie, wa communicate na halmashauri, tukubaliane namna gani ya kupruni miti na waya zipite zile bila kuharibu mazingira. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Waziri anafahamu, Waziri Mkuu alikwenda bandarini. Alipofika bandarini akakuta ile flow meters imefunguliwa, akauliza. Alipouliza Waziri Mkuu akawa na hasira kwa sababu anaipenda nchi yake, akakamua jipu. Lakini yule mama alisema nimetumiwa message na waziri. Sasa Mheshimiwa Waziri, kwa sababu wewe tulikutolea maazimio mwaka jana na bado leo tuko na wewe, ina maana ni huruma yetu. Basi kama ni wewe ulimtuma ule mama, uongee tu na waziri mkuu, ule mama mumrudishe kazini, kwa sababu kwa vyovyote vile yule mama kama aliambiwa na bosi wake fungua hiyo flow meters, alafu mama akasema nimeambiwa na bosi wangu, waziri mkuu akatumbua jipu bila gazi. Mheshimiwa Waziri Mkuu, mimi nakuheshimu sana kwa kweli, hebu mfikirieni yule mama kama ambavyo sisi ama wenzako huko ambavyo wamekufikiria wewe Mheshimiwa Waziri. Mwaka jana tulifungua na mashati hapa, lakini mwaka huu tumekuona umekuja na tunashindwa kuongea vibaya dhidi yako kwa sababu wote waliokuja kwako na
Asante, muda wetu ndio huo, tunaendelea.